Ukaweze kukaribisha mwaka mpya. Mwaka mpya tunashangilia Bwana kwa vile ametuweka hai. Wewe uko hai, mimi niko hai. Anataka kuingia na wewe katika mwaka 2026. Huyo Bwana habadiliki, huyo Bwana ni Mungu mkuu, huyo Bwana yasiyowezekana kwa mwanadamu kwake inawezekana. Kwa hivyo tunapokaribisha ule mwaka, ni vizuri ukaingia katika mwaka wa 2026 na katika furaha, katika shangwe, ukimwambia Mungu ni wewe ninakuhitaji katika mwaka unayokuja. Bwana asifiwe. Sasa tumebakisha dakika 2, anza kujiandaa. Only 2 minutes zile zimebakia, anza kuendelea na kujiandaa ili ukaweze kukaribisha mwaka huu, ili ukaweze kumkaribisha Bwana akaweze kutembea pamoja nawe katika mwaka wa 2026. Yeye aliyekuwa pamoja nawe katika mwaka huu, yeye ni mwaminifu hata kuingia na wewe katika mwaka wa 2026. Yeye Biblia inasema ya kwamba hatakupungukia wala hatakuacha. Yeye ni Mungu pamoja na wewe katika maisha yako, ataendelea kuwa pamoja na wewe, atakulinda na nguvu zote, atakulinda na magonjwa, atakulinda na kifo, atasimama pamoja na wewe. Kwa hivyo huyo ndiye Mungu mkuu, huyo ndiye tunayeruka naye katika mwaka huu. Sasa jitayarishe, simameni sasa. Tunaingia sasa, tuko karibu kuingia, tuko karibu kuingia, tuko karibu kuingia, tuko karibu kuingia. Haleluya, tuko karibu kuingia katika huo mwaka mwingine. Jitayarishe, tayarisha moyo wako, tayarisha roho yako, tayarisha.
Ngai, nĩ twoiga we nĩ wagĩrĩire Jehova, we nĩwe ũtũkuĩte kĩndaya ya Mwathani ũgatũkinyia thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026. Mwathani, twarathima rĩtwa rĩaku Ngai, twagoca rĩtwa rĩaku Jehova. Ĩ Jehova ndũkĩrĩ mwega, ĩ Jehova ndũkĩrĩ mũtugi, ũtugi waku Ngai rĩ nĩ wa tene na tene, ti ũrĩa twĩkĩte wega, ĩndĩ Jehova nĩ ũtũkuĩte kĩnda ndaya Mwathani ũgatũkinyia thĩinĩ wa mwaka ũyũ, thĩinĩ wa mweri wa mbere, tarĩki ya mbere Mwathani, thĩinĩ wa 2026. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gũtũgĩrio Jehova, amũkĩra kũnenehio Ngai. Ti kwagĩra twagĩrĩire gũkĩra arĩa me tũburi-inĩ Mwathani, ti kwagĩra twagĩrĩire gũkĩra arĩa me mocarĩ Jehova. Nĩ tha ciaku Ngai, nĩ ũtugi waku ũtũkinyĩrĩtie na ikĩo twĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Jehova twoiga wĩ mwega, Jehova twoiga wĩ mũtugi, Jehova twoiga ũrogocwo, ũrotũgĩra Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkuĩte Jehova thĩinĩ wa magerio maingĩ, thĩinĩ wa mathĩna maingĩ Ngai, ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, na rĩu nĩ watũma tuone mwaka wa 2026 Ngai. Twahoya wamũkĩre ũgoci, wamũkĩre gũtũgĩrio, wamũkĩre kũnenehio Jehova, wamũkĩre kwambarario Ngai. Worship him, worship him. Hallelujah. He is the King. He is the Lord. He is your deliverer. He is your healer. Mwambie Bwana, yale niliyopitia mwaka jana, naomba ikasimame. Bwana, nataka kutembea na wewe. Bwana, nataka kuona nguvu zako. Bwana, nataka kuona uponyaji wako. Bwana, nataka kuona ukombozi wako. Ukanikomboe na nguvu zote za giza, ukanikomboe na magonjwa, ukanikomboe na maradhi. Adui wa maisha yangu Bwana, ukanitenganishe nao. Adui wa wokovu wangu Bwana, ukanitenganishe nao. O rabo shika bakanda ria baba baba shanda rika mama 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 zika o rabo shanda rabagoria rika mama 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 zaya rika baba baba shanda rabagoria. Father, we thank you. Twakũgoca Ngai, nĩ twakwambararia Mwathani, nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova. Ũguo watũma tũtonye mwaka ũyũ Ngai, twagũthaitha Ngai wa ũnene, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũtũnyite guoko Ngai, ũtwarane hamwe na ithuĩ ũguo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma mwaka wa 2025. Jehova ũrotwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai. Tũrenda kuona guoko gwaku gwa tha, tũrenda kuona hinya waku Ngai, tũrenda kuona tũgĩtwarana hamwe nawe. Tũtarĩ nawe Ngai rĩ, tũtingĩhota ũndũ ona ũmwe Ngai. Without you, dear Lord, we cannot do anything, oh God. We invite you in our lives. We invite you, dear Father, that you may walk with us, oh dear Lord, that you may hand us, oh dear Father. In the mighty name of Jesus, we thank you, King of glory. We adore your name. We magnify thy name. We bless your name, O God. Oh, Rabo Shikabakanda, Rika Mama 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 Zika, Ria Bobo Shanda Rabagoria, Rika Mama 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 Shanda, Ria Bobo Shanda Rabagoria. Father, we thank you. Ninaomba ya kwamba tutaongozwa worship na ile worship pia itupeleke katika mwaka katika ile hali ya kuomba na katika ile hali ya shukurani, alafu tutawaambia vile tutakavyoenenda katika mambo mengine. Tuendelee na kuomba, lakini tuongozwe katika worship ndio tuingie kabisa katika maombi. Tunapoingia katika maombi, huu ni mwaka tuna mwingine mpya, kila mtu anakona matarajio. Wengine wameandika makaratasi, wengine wameleta carry forward yale Mungu akuweza kutenda mwaka jana akaweza kutenda katika mwaka huu. He is a faithful God. He is able to do more than we think. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze Kukaribisha mwaka katika furaha, katika maombezi na tukumwambia Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Praise and worship.
Na ijulikane wewe ni Mungu.
And I'd like you to go before the Lord and commit everything that you have, every plan that you have, every desire that you have, every resolution that you have. Jambo lolote ambalo unatamani kuliona huu mwaka, that you seal it in the presence of God at this time. Na wakati utapotoka kwa hiyo mlango, ya kwamba Bwana atakuwa amesikiza ombi lako na utakuwa that is going to answer you. For the Bible says that to him who answers prayers, all men shall come. Can you just go before the Lord and commit your plans, your ways unto him? In the name of Jesus Christ, we declare and declare that 2026 is a year of divine alignment and fulfillment. We decree that the Lord goes before us. He orders our steps, clarifies our path, and establishes the work of our hands. In 2026, we will not wander in confusion. We walk in wisdom, discernment, and obedience. Every voice that is not from God is silenced. We declare that closed doors ordained by God remain closed. Every door appointed for our growth opens without delay in the name of Jesus. This year we break free from cycles of delay, fear, and limitation. All battles will not follow us. Past failures will not define us. We cross over carrying only what God has approved. We decree that 2026 births fruitfulness in our spiritual lives, our families, our work, and our calling. What we have labored for in secret will be rewarded openly. We declare divine health, divine protection, and divine provision. No weapon formed against us shall prosper. No plan of the enemy will succeed. In 2026, we arise in prayer, maturity, and authority. We will not be spectators. We will be carriers of God's presence. This year, we choose obedience over convenience, discipline over delay, and faith over fear. We declare that the crown of the year is goodness, our path rich with abundance, and the glory of the Lord rests upon us. 2026 belongs to the Lord, and because God is with us, we shall prevail, we shall advance, and we shall finish well in the name of Jesus Christ. And every plan that we have, the enemy shall not cause a delay over us in the name of Jesus. We will be favored in every place that we step in. We will carry the presence of God every place that we go in the name of Jesus. We carry the mark of Christ in us and with us. We carry the grace of God in us in the name of Jesus. His grace is sufficient in our lives in the mighty name of Jesus. Come on, just commit every plan that you have before Him. He is able to hear and answer that prayer. Kwani ni jambo gani hili ngumu Bwana hawezi lifanya? Kwani ni jambo gani ngumu Bwana hawezi litenda? What door can't He open? Where can't He take you? Oh Lord, the desire of the heart. The Lord hears your desire, every resolution that you have. The Bible says that we commit everything that we have before Him. The Bible says in the book of Psalm 65:11 that the Lord crowns the year with goodness. And this year is crowned with goodness. We shall encounter that which we have desired in the name of Jesus. We shall progress in the name of Jesus. We shall not be delayed in every path that we walk. It doesn't matter what has not been answered last year, but specifically for this year, the Lord is doing it for us. The Lord is doing it for our families. The Lord is doing it for us as a church. The Lord is doing it for me and for you. Some of us are scared because of Your rescue. Before you just cry and ask, "Where is my God?" He shall come through for you. The Lord shall revive that which has died in us. There will be rivers of abundance flowing in us and through us and in this place.
Lord, is the right way. O God of all creation.
Nataka tuingie katika neno la Mungu, tumeombewa na katika neno la Mungu, na kama ningepata microphone iliyo nzuri, sauti yangu leo si nzuri sana, yakuwa vizuri. Hamjambo, mwaka mpya. Aha, mmesalimiana kila mtu. Tufungue katika Biblia zetu katika kitabu cha Nehemia na 2, kitabu cha Nehemia 2. Nataka kuzungumzia, nitazungumzia pengine mambo mawili matatu, lakini theme ya mwaka huu itakuwa kupata kibali mbele ya Mungu na watu. Bwana asifiwe. Kupata kibali, favor before God and the people. Bwana asifiwe. Katika mwaka jana tulikuwa na ya kwamba behold I will do a new thing, Isaiah. Na bila shaka katika mwaka jana kuna watu naweza kusema kwamba bila shaka kuna mambo mapya walitendewa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linapokuja ni vizuri, na kuna mtumishi mmoja wa Mungu anayefundisha na anasema ya kwamba whenever you hear the word of God, it is good to capture it in the spirit. Na unasema lile neno ni langu, and then you walk with that word. Katika mwaka unatembea na hilo neno, linakuwa ni lako. Biblia inasema hivi: nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Tuende sababu ni mingi, nataka tuingie katika mstari wa 16 unayesema, wala mashehe hawakujua nilikokwenda wala nilivyotenda, wala sikuwaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe wala wakuu wala watu wengine waliokuwa wakiifanya kazi hiyo. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa, malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe na shtumu tena. Nikawaelezea habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo, katika kazi hiyo njema. Mstari wa mwisho. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu waliotucheka Wakatudharau wakasema, ni nini hii neno hili unalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Wacha kwanza tufikishe pale. Nehemia alikuwa ni baadhi ya wale watu waliotekwa nyara wakati wana wa Israeli walipokuwa wamepelekwa Babylon. Na nataka usikize vizuri. Lakini ijapokuwa alipelekwa katika Babylon, Biblia inasema ya kwamba akaenda akapewa kazi ya kumpa mfalme divai. Yeye ndiye alikuwa anapeleka divai kwa mfalme. Na wakati alipokuwa anapeleka divai kwa mfalme, kuna masharti fulani. Jambo la kwanza, Nehemia alikuwa mwombaji. Sema mwombaji. Yeye alikuwa ni mtu wa kuomba Mungu. Yeye alikuwa ni mtu wa kutafuta uso wa Mungu. Yeye hata wakiwa uhamishoni, yeye alikuwa ako na kilio na kuomba kwa sababu ya Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na katika ile hali yote, sasa katika maombi yake, ukisoma katika Nehemia 1 vile alivyokuwa akiomba na nini, itakuelekeza. Na sasa hapa inafika baada, katika hali yake ya maombi, sasa hapa kuna wakati alipoenda na kumpelekea mfalme divai, na kama mtu wa nyakati zile, kama ungepeleka divai mbele ya mfalme alafu uso wako huo hauna furaha, kuna mambo mawili yangetendeka. Jambo la kwanza, ungeuawa. La pili, ungepelekwa korokoroni. Kwa hivyo wakati alipokuwa anapeleka ile divai, uso wake ulikuwa umekunjamana, hakuwa na furaha. Na wakati mfalme alipomwangalia akamuuliza, ni nini hii uko nayo? Ni huzuni aina gani ulio nayo? Sasa Nehemia akashtuka sana, sababu kuna hayo mambo mawili, anaweza kupelekwa korokoroni ama sivyo akufe. Na ukumbuke yeye kila wakati mtu anayepeleka divai ama chakula mbele ya mfalme lazima atabasamu, lazima awe na furaha, lazima aonyeshe yani ako na amani, vitu kama zile. Lakini sasa mfalme akamwambia, siku ya leo vile umeleta hii vitu mbele zangu na divai mbele yangu, kwa nini hauna furaha? Kwa nini uso wako umekujamana? Kwa nini uko na huzuni? Sasa akafikiria. Mfalme akamwambia, hii ni huzuni kutoka moyoni mwako. Si ni hili vile alivyojua ni huzuni kutoka moyoni mwake. Lakini kumbuka, Nehemia alikuwa mwombaji. Neno la Mungu linatuambia kwamba katika mahali pale tumesoma, wakati alipozungumziwa na mfalme, neno la Mungu linatuambia kwamba katika ile aya ya 5 ile tumeanza nayo, Biblia inatuambia kwa nikamwambia mfalme, mfalme ukiona ni vema. Sasa hapa anamwambia, sasa nitakuwa na furaha namna gani? Uso wangu utakuwa na furaha namna gani? Kama mahali tumetoka, mahali makaburi za baba zetu ziko, Yerusalemu iko ukiwa na watu wetu wako katika shida, nitakuwa na furaha namna gani? Sasa katika mstari wa 5 akamwambia mfalme, mfalme ukiona ni vema, na nikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako. Haleluya. Sema kibali. Nilipokuwa nikitazama neno kibali, kibali ni kitu kile haufanyishi kazi. You cannot work for favor. No. Always favor it is given. Kibali ni kupeanwa, kinapeanwa. Na sasa hapa anaomba kibali. Lakini kumbuka alikuwa katika ile hali ya kuomba. Alikuwa katika ile hali ya kutafuta uso wa Mungu. Na alikuwa ameulizia habari ya Yerusalemu. Akaambiwa kwamba kuta zote za Yerusalemu zimebomolewa na malango yake Mfalme, nitakuwa na furaha namna gani kama Yerusalemu imebomolewa, kuta zake zimebomolewa na milango yote imechomwa moto. Sasa akamwambia mfalme, kama nimepata kibali, Bwana asifiwe sana, kama nimepata kibali. Huu ni mwaka, wakati nilipokuwa nikiangalia ujumbe huu na kuandika, ni mwaka Mungu anataka kutuletea kibali. Ni mwaka Mungu atakayelete kibali katika watu katika kanisa hili. Na ni vizuri si tulio hapa tukaweze kulichukua hili neno ya kwamba hiki kibali hiki kilichopewa Nehemia, sababu alipewa kibali, na ndio maana anasema kwamba kama nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Nehemia anavyoomba ya kwamba kama nimepata kibali chako unipe wakati niondoke niende katika mji wa Yuda, niende katika mji wa Yuda na ili nikaweze kuujenga tena. Biblia inatuambia kwamba alipopewa kile kibali, kama vile tumesoma katika mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kuna watu hakujijulisha kwao, hakujionyesha kwao. Mara nyingi kuna watu unaweza kuwaambia mambo yako, unapowaambia, nilikuwa na wale wasichana walikuwa wamesimama hapa, ni vizuri you cover the prayer you have been prayed for. Bwana asifiwe. Kuna watu unapowaambia mambo yako ama wanapojua mambo yako, sababu hapa Biblia inasema kwamba wale mashehe hawakujua nilikokwenda, wala sikuwaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wa mashehe. Kwa nini Nehemia na anaenda kujenga, lakini kuna watu hata waambia mahali anaenda, sababu alijua watakuwa ni kikwazo kwao. Mara nyingi ni vizuri kujua kuna watu mnaweza kutembea na wao, na mnapotembea pamoja na wao, bila shaka ukiwaambia siri zako utakuta ya kwamba mahali ulikuwa unataka kwenda hautaenda, mahali ulikuwa unataka kufika hautafika. Na ndio maana Nehemia anasema ya kwamba hakuwaambia hao watu mahali pale anapoenda, na kuna hao watu wametaja. Why? Kwa nini wewe yani unataka kuambia watu mambo yako? Kwa nini watu wengi? Sababu watu wengi hawataki mtu aendelee, hawataki mtu afanikiwe, na hata baadhi ya wengine wameokoka. Baadhi ya wengine wameokoka, lakini unapomwambia, wakati mmoja, hebu niseme hivi, kuna huyu msichana tulikuwa nao wakati tulipokuwa vijana pale Dagoretti, akachumbiwa na kijana wa pale kanisani na wakati alipochumbiwa akaenda na akaanza kupanga na yule kijana vile watafanya na nini, alafu akaenda akamwambia msichana mwenzake, unajua fulani amenichumbia na hivi karibuni tutaweza kwenda kwetu na tutafanya harusi. Huyu msichana sababu na yeye alikuwa anataka kuolewa, Alienda kwa kujipendekeza na kwa nini na kwa nini, akaenda akaolewa yule hakuolewa. Bwana atusaidie. Mpaka wa siku ya leo, huyu msichana kwa vile sasa alimwambia, alikuwa anafikiria ni rafiki yake wa dhati, alienda akachukua kijana na akaolewa badala ya hiyo ndoa. Hata siku ya leo haina amani. In fact, aliyemwoa alienda akabackslide akaoa mwingine na akaacha huyo mke hapo, naye yule alikuwa aolewe, hata wa leo hajaweza olewa. Bwana atusaidie. Kwa hivyo Nehemia hakuwaambia watu hao wazee, hakuwaambia Wayahudi, hakuwaambia hata kuna makuhani, hakuwaambia. Yule mtu alikuwa anajua ya kwamba ni mfalme, akamwambia mfalme, sasa nataka niende Yuda nikaangalie hali ya Yerusalemu, ni sababu iko katika ukiwa, ninataka niende nikaweze kuujenga. Biblia inasema ya kwamba kisha nikawaambia, maana hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo, hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Akaenda akawaambia, wakati alipofika pale, ile jambo la kwanza, Yerusalemu ilikuwa imeachwa, ilikuwa ni magofu, ilikuwa haiwezi haina maana yoyote, na yote ilikuwa imechomwa. Lile jambo lingine ya kusema kwamba haya, wale watu wachache waliungana na wao, akawaambia kwamba na tuinuke tukajenge ukuta tena. Bwana asifiwe sana. Let us arise and build the wall again. We as a church of FPFK Ngando, we are here to arise and build the church. Bwana asifiwe sana. Hii hali ya kuwa ni ukiwa, hii hali ya kuchekelewa itaenda na itafika mwisho. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walio hapa wanachekelewa. Kuna watu walio hapa wanadhihakiwa. Kuna watu walio hapa hata wakati mwingine wanaulizwa, kwani huyu Mungu wenu ako wapi? Where is your God? Huyo Mungu wenu ako wapi? Kwa nini hajaweza kukutendea? Na unajua Mungu hutenda mambo katika wakati wake, na hakuna jambo lisilowezekana mbele zake Mungu, na hakuna jambo lolote Mungu asiloweza kulitenda. Biblia inatuambia Nehemia akawaambia, twende tukajenge Yerusalemu ili tusiwe katika shtumu tena. Wapenzi, kuna mambo mengi katika mwaka wa 2025. Kuna shtumu za aina mbalimbali ulipata. Kuna mambo ya aibu mengi ulipata. Kuna ile hali ya kuchekelewa katika mambo ya tofauti tofauti. Na sio hiyo tu, hata katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo mengi haiendelei vizuri. Kuna mashtumu mengi katika nchi. Kuna mambo mengi yanaendelea katikati yetu, hata sisi wenyewe hapa. Lakini kitu kile kinanifurahisha ni ya kwamba Nehemia yeye anajijua mimi ni muombaji, na inajua kwamba nikitafuta uso wa Mungu, uso wa Mungu utakuwa pamoja na mimi. Alafu anajua ya kwamba kama nikipata kibali, sababu anazungumzia na anasema ya kwamba nimeona mkono wa Mungu ukiwa juu yangu. Haleluya! Nimeona mkono wa Mungu ukiwa juu yangu. Kama sio mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, angeweza kufanya yale aliweza kufanya. Na ndio maana tunaangalia na tunaona ya kwamba katika ule mstari wa 18 anasema mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Nehemia. Wapenzi, kile tunataka katika maisha yetu ni ule mkono wa Mungu utembee pamoja na wewe. Kile tunataka katika maisha yetu ni huyo Mungu awe Amempa kibali na kibali chake kinakuingiza mahali popote pale. Bwana asifiwe. Unapopata kibali cha Mungu kinakuingiza hata mahali watu hawaingii, na hata watu wanauliza, "Ai, ni nani huko unajua?" Bwana asifiwe sana. Ni nani unajua katika hiyo ofisi? Wakati mmoja nilikuwa na jambo katika ofisi na sikuwa ninajua mtu katika ile ofisi, lakini wakati nilipoingia katika ile ofisi nikaona mama akaja akanisalimia, akaniambia habari pasta. Nikashindwa huyu amenijulia wapi? Haya, akaniambia unataka nini nikusaidie? Haya, kashindwa huyu anaye. Kamuuliza sasa wewe ni nani? Akaniambia unajua nini? Wewe unatuhubiria katika gari ya moshi kila asubuhi tukienda kazini, na mimi niliokoka kupitia katika ile huduma yako, na kwa hiyo umekuja hapa, wewe kaa hapa. Yule mama akaenda, nikapewa kiti, akaniletea chai, nikakunywa, nikamwambia yale nilikuwa nayo, akashughulika nikiwa nimeketi chini, yale mambo yote nilikuwa nataka. Bwana asifiwe sana. Kibali ni kitu hauwezi ukafanyia kazi. Na mwaka huu nilisikia ndani ya moyo wangu kama kanisa, ninaomba kibali cha Mungu kiwe pamoja na sisi katika mwaka huu wa 26. Mambo yale tunahitaji, jambo la kwanza tunataka kibali cha Mungu kitembee pamoja nasi. Haijalishi mambo yale ulikuwa nayo, haijalishi mambo magumu ulikuwa umeyaomba Mungu na bado hajatendeka. Siku ya leo ninataka nizungumze niseme ya kwamba Mungu na kibali chake kiwe juu ya maisha yako, ili kile kibali kikusaidie katika kupenya kila milango na kila mahali unataka kuingia, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunapoendelea tunaona kwamba kibali kinamfanya mtu kama Nehemia. Biblia inasema ya kwamba, anasema ya kwamba na mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu, yani juu ya Nehemia. Hakuna kitu kizuri kama wakati mkono wa Mungu umekushika, hata upite katika mabonde, hata upite katika shida za aina gani, huo mkono wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, ndugu yangu, hata dada yangu, hakuna awezaye kutoa katika mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile tunaomba ni ya kwamba hiki kibali kikiwa pamoja nasi, ni ya kwamba mkono wa Mungu utatushika na atatuelekeza kile ofisi tungetaka kuingia. Huu ni mwaka wa Mungu akaweze kutusaidia kuingia katika hizo ofisi. Bwana asifiwe. Ni mambo gani ya katika mwaka 2025 yaani yalikuwa ni magumu katika maisha yako? Wakati huu katika kibali cha Mungu katika mwaka 2026 ni ya kwamba kibali cha Mungu kiwa pamoja naye, Mungu atakushika mkono na utaweza kupenya mahali haujaweza kupenya. Wakati tunapoongea, ninataka kusema ya kwamba kibali cha Mungu ikiwa pamoja nawe, mkono wa Mungu kushike, hii atakufungulia milango ya kazi, atakufungulia milango ya biashara, atakufungulia milango ya pesa, au utaona mambo mengi yanatendeka katika maisha yako. Haleluya. Kina nani walipata kibali? Mariamu mama ya Yesu, Biblia inatuambia kwamba aliambiwa na malaika ya kwamba, akaambiwa kwamba umepata kibali mbele ya Mungu. Haleluya. Ile hali ya kuchukua mimba ya kumzaa Yesu Kristo ilikuwa ni kibali Mariamu alipata. Bwana asifiwe. Akapata hicho kibali. Si kazi alienda akaomba. Hakwenda kwa Mungu ya kwamba Mungu nataka nimzae Bwana Yesu Kristo. Hapana. Hakwenda kuomba ruhusa ili akaweze yaani kumzaa Bwana Yesu Kristo. Hapana. Hakwenda kujipendekeza kwa Mungu ili akaweze kupata kile kibali. But the favor of God came upon Mary. Sababu malaika akamwambia kwamba Ewe Mariamu uliyepata kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Huu ni mwaka wa kupata kibali. Hata wao wanaotaka kuolewa, naomba mpate hicho kibali mbele za Mungu, na wale mnataka kuoa. Biblia inatuambia kwamba nao wakasema haya, na tuondoke tukajenge. Baada ya kuambiwa, baada ya Nehemia kuona ya kwamba kuna yale mambo alikuwa anataka, sababu alikuwa aende akajenge ule mji wa Yerusalemu, akaweze kurudisha kuta zake, akaenda akaweza kufanya kusurvey na nini, na akaweza kuanza kujenga. Na Biblia inasema ya kwamba wale watu, sababu Nehemia alikuwa amepata kibali, Biblia inasema ya kwamba basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Wale walioambiwa juu ya hayo mambo, wale waliambiwa sasa twende tukajenge ule ukuta, hakuna mtu aliyekataa, hakuna mtu aliyekuwa na mabishano. Kwa nini? Kwa sababu Nehemia alikuwa amepata kibali, kwa sababu Nehemia mkono wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yake. What we need is not about the people. We need the favor of God upon us. We need the hands of God upon our lives. Bwana asifiwe sana. Sio vitu vingine tunahitaji. Hiyo ndio kitu kile tunahitaji. Biblia inasema ya kwamba katika ile hali ya kazi kulikuwa na dhihaka, dhihaka za Sanbalati na Tobia. Hao ni watu walikuwa wanawachekelea. Pengine katika mwaka jana na miaka iliyopita, pengine umechekelewa, pengine umenenwa mambo haya, pengine wengine wanakuangalia, wengine wanasema hii, wengine wanasema ile ingine. Kama Tobia, sababu Tobia na Sanbalati walikuwa wanaambiana kina Nehemia, sasa huu ukuta mnajenga, sasa kwa nini mmeasi mfalme? Kwa nini mnafanya mambo bila mfalme kujua? Wao hawakujua kwamba Nehemia tayari alikuwa amepata kibali kutoka kwa mfalme. Tumpigie Bwana makofi. Watu wa kudhihaki wewe watakuja na watakosa kukuja, sababu hao Sanbalati na Tobia ndio waliambia Nehemia, wakamwambia kwamba huu ukuta unaojenga hata mbweha ikitembea juu itaweza kuangusha ule ukuta. Bwana asifiwe. Kuna watu unaweza kuambia mambo yako, Nani akuangalia anasema, na huyo msichana ndio unaoa wewe, unaoa huyo, hebu muangalie vizuri, unamuoa na yeye si yeye anaoa, ni wewe unaoa. Bwana asifiwe sana. Yaani anakudhihaki, anakuambia mambo mengi yale haistahili katika maisha yako. Na ndivyo kina Tobia, roho wa Tobia ungali katika kanisa, roho wa Tobia ungali katika familia, roho wa Tobia na Sanbalati ungali unatawala. Bwana atusaidie ili tukaweze kujua hizi roho wakati zinatawala katika kanisa, zinatawala katika marafiki wetu, zinatawala hata kuja na kutudhihaki. Hata wakati umefanya mazuri namna gani, wakati ukuta umejengwa, wanasema huu ukuta, hebu angalia, hata mbweha. Unajua mbweha ni umbwa mwitu, yaani umbwa zinafanana na umbwa zile zinakaa kichakani. Sasa anaambiwa huu mbweha akitembea juu ya ukuta unaweza anguka. Na tena nani aliwapa ruhusa? Je, mfalme? Yaani wanawakashifu, wanawaambia mambo mengi. Katika maisha yako kuna watu wanaokuambia mambo, hata wengine wamekufanya ukaweza kubackslide, hata wengine wamekufanya hata unasikia kwamba hata kuja katika nyumba ya Mungu sitaki. Kwani ni wao waliyekuita ama ni Mungu aliyekuita? Bwana asifiwe. Nataka nikuambia kwamba kile kitu ungetaka kuomba ni mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe, na hiyo kibali cha Mungu kikatembee, sababu Nehemia alisema kama nimepata kibali mbele Hallelujah. If I will get favor from you, king, ili kusema ya kwamba hello. Kwa hivyo tunaangalia na tunaona ya kwamba ni vizuri tukaweze kuangalia na kujua kwamba ni kina nani tunatembea pamoja na wao, ni kina nani walio na mambo yaani yale tungetaka sisi. Mara ngapi umedhihakiwa? Mara ngapi umeambiwa mambo ya kukuvunja moyo? Hata wakati umetenda mazuri namna gani, hakuna mtu anayekupongeza, hakuna mtu anayekuambia hii ni nzuri, lakini wao wanakudharau. Biblia inasema ya kwamba walitucheka, ha? Wakatudharau wakisema, na hii neno hili mnaofanya, je, mtaasi nyinyi juu ya mfalme? Mnafanya hii mkaasi katika mfalme. Hawakujua kwamba Nehemia amepata kibali mbele ya mfalme. Baadhi ya mambo mengine, na hii nataka niwaambie vizuri, kuna mambo mengine utahitaji ukayaweke ndani yako. Bwana asifiwe. Nehemia akajibu akawaambia, Mungu wa mbinguni yeye ndiye atatufanikisha katika hiyo. Sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Yeye hakuwa na maneno mengi. Mungu wa mbinguni ndiye anayefanikisha watu katika biashara, katika mambo magumu yale mnayepitia, katika magonjwa na maradhi. Yaani huyo Mungu anakuja na kukuponya. Wakati nimekuwa likizo, wakati tulienda pale kwa kina Jogona na tulikuwa na Elder Isaac, tukaenda na nikapewa na nikahubiri na watu wakatoa sadaka za shukurani na tukaombea na nikaombea mahitaji ya watu. Kuna mama alikuwa na jambo na ilikuwa ni jambo ngumu, na alikuwa amepitia katika wakati, na alikuwa amenipigia simu akaniambia, "Bishop, napitia hii mambo na sasa nashindwa vile nitakavyofanya." Sasa wakati ule tukaenda, si kwenda kwake, lakini tukaenda na tukaomba. Ule wakati tuliombea pale, baadaye akanipigia simu akaniambia, unajua jambo la kwanza, wakati tulipoomba mimi nilipata na amani, nikawa na amani kubwa. Alafu kila kitu kingine kilitendeka, lile jambo nililokuwa nimekuambia limeanza kutendeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hilo jambo limeanza kutendeka. Hofu imeondoka katika moyo wangu, huzuni imeondoka katika moyo wangu. Kwa hivyo ninataka nizungumze niseme ya kwamba ni vizuri uangalie who your friends na wale mnaomba nao ni kina nani, kama ni andu mumiranĩtie ngoro nao. Biblia inasema Nehemia akawajibu akawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha katika hiyo, sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Katika Nehemia 6, sitaki kukaa sana katika jambo hili. Kuna hili jambo la pili ningetaka tuliangalie katika mstari wa 14 na mstari wa 15. Uwakumbuke ee Mungu wangu Tobia na Sanbalati, sawa sawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia, na hao manabii waliosalia waliotaka kutuogofya. Yaani kuna watu tu unaangalia kwamba yaani anakuja na kutabiria. Siku hizi manabii ni wengi, kuna wale walio wa kweli, kuna wale walio yaani, sababu watu wanataka kutabiriwa kila wakati. Unaona siku kama ya leo, kama vile tumeruka mwaka, kuna watu wameenda mahali ili wakatabiriwe, ili wakaambiwe vile itakavyokuwa, na si mbaya, sababu tunaye manabii wa Mungu.
Lakini pia tuna manabii wa uongo. Sasa Sanbalati na hao manabii wa uongo wote walikuwa wameinukia kina Nehemia. Kanisa la Mungu linainukiwa, kanisa la Ngando linainukiwa, kanisa la Ngando linachekelewa. Yaani ya kwamba wanauliza hao watu wataweza kufanya namna gani? Yaani hao watu watamaliza hiyo kanisa? Ndio tutamaliza, sababu hii sio kazi yetu, ni ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii kazi ni ya Mungu, si yetu, na yeye ndiye alituagiza tukaweze kujenga. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba Mungu hawezi kutoshea katika nyumba hii, sababu Biblia inasema ya kwamba ni wapi utakayenijengea nyumba nikaweze kutoshea? Mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali miguu yangu inakanyaga. Sasa mwanadamu atanijengea wapi ili nikaweze kutoshea? Lakini Mungu wakati tunapomkubali, tunapookoka, yeye anashuka na kuingia katika mioyo yetu na anaweza kukaa mahali pale. Kwa hiyo siku ya leo na asubuhi ya leo ninataka niwatangazie, niwaambia kwamba tuepukane na manabii wa uongo, tuepukane na Sanbalati na Tobia, tuepukane na wale watu wasioenenda katika njia za Mungu. Na uangalie ni nani unayemwambia mambo yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika hilo neno tumelisoma katika ule mstari wa 15, basi ukuta ukamalizika siku ya 20. Ule ukuta ulikuwa unaambiwa kwamba utaanguzwa ama hautaweza kusimama, hata wewe wataweza kuanguza ule ukuta. Biblia inasema ya kwamba ukamalizika. Haleluya! Kuna watu walio hapa walianza mijengo na sasa hiyo mijengo ni kama imesimama. Wakati umewadia ili kumaliza huo mjengo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna watu walio hapa walianzisha miradi aina mbalimbali, na katika ile miradi ni kama imekwama. Huu ni wakati wa kumalizia ile miradi katika mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walio hapa katika mambo mengine walikuwa wanataka kuyafanya, lakini mambo yale yakaenda yakasimama. This is the year of the favor of God. This is the year the Lord is holding your hand and is walking with you. Na katika kutembea na wewe, yale mambo itakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba ule ukuta ukamalizika katika mwezi wa tano, katika tarehe ya 5 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe. Wakati lile jambo liko nalo, wakati lile jambo umelishikilia na hilo jambo unataka muona Mungu katika hilo jambo, kuna wakati adui zako watakuja. Adui zako wataona ile jambo limekamilika, ndio wataanza kukaribia, ndio watakuja na kuambia, ha, kumbe Mungu wako anaweza kufanya. Oh, nionyeshe huyo Mungu, kwani ulikuwa unaomba namna gani? Ni sababu lile jambo ulikuwa unaliomba, naye Mungu atakuja na kulitenda. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba nao ukuta ukamalizika. It was finished. Hallelujah. Hii ni kumaanisha ya kwamba yale mambo umeanzisha, yale mambo uko nayo wewe kama mmoja wetu, wewe kama mshirika, there are those things you started, there are those things you want God to do for you. Ni ya kwamba Mungu atakuja na ataweza kuyamalizia. Tumpigie Bwana makofi.
Ninaamini ya kwamba huyo Mungu atakuja na kumalizia haya mambo. Ni sababu Biblia inasema ya kwamba na ule ukuta ukamalizika na ukajengwa katika siku 52. Wale waliokashifu, wale waliosema haiwezekani, wale kina Tobia na manabii wote wa uongo, wakati walipoona yale Mungu ametenda, wote wakaogopa, wote wakanyamaza, wakaanza kuzungumziana wao kwa wao. Nao Nehemia akasema ni kwa sababu Mungu wetu alitujalia tukaweza kuumaliza ukuta. Haleluya! Katika maisha yako kuna ukuta unajenga, pengine ni msingi wa maisha yako, pengine ni ukuta wa yale mambo uliyo nayo, lakini shetani hataki ukaweze endelea. Nina jambo jipya nataka kuambia kwamba Mungu yu pamoja nawe katika mwaka huu. Kila kitu unahitaji ya kwamba kibali cha Mungu kiwe pamoja naye, na anapokushika mkono hakuna atakaye kuondoa katika mkono wake. Anapokushika mkono ataweza kutembea pamoja na wewe popote pale uendapo. Na huu ni mwaka, nimesema na nirudia kwamba utakuwa unapenya hata mahali hujaweza ingia. Bwana asifiwe sana. Mahali hujaweza ingia unakuta umeingia pale. Biblia inatuambia kwamba maana alitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu. Wale watu wakatambua. Kuna watu watakaokuja kutambua ya kwamba yale mambo umefanya katika hiyo biashara yako, ya kwamba Mungu ndiye ako pamoja na wewe. Watu waliopata kibali mbele za Mungu. Jambo la kwanza, Nehemia alikuwa mtu wa maombi, na tunaanza maombi tarehe 5 katika mwezi huu. Lazima ndugu yangu, dada yangu, uwe katika maombi. Mtu mwingine alipata kibali. Abrahamu alipata kibali. Abraham was favored with God. Wakati alipotembelewa, alishtukia tu malaika, si kuitisha, aliitisha malaika. Alikuwa ametoka tu nje ya hema yake, pale nje, mara akaona wageni watatu, kumbe alikuwa ni malaika wa Mungu. Akapata kibali. Nataka tuombe wewe ukaweze kupata kibali. Akapata kibali. Mtu mwingine aliyepata kibali, kuna watu aina mbalimbali. Mariamu akapata kibali cha kumzaa Bwana Yesu Kristo. Siku ya leo nataka nizungumze niseme ya kwamba huyo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Yesu pia akapata kibali katika Luka 2:52. Biblia inasema akakuwa, he grew in stature, in wisdom, in knowledge, and also the favor of God was with him. Bwana asifiwe sana. Kile tunahitaji hata katika mjengo huu, mwaka huu, wazee wa kanisa, we need the favor of God to get the money. Amen. I need that favor. We need the favor of God to walk with us, ili milango ikaweze kufunguliwa, ili mambo tunaona ni magumu yakaweze kutendeka. Ni sababu kibali cha Mungu na akawa amekushika mkono, unaingia katika kila mahali. Bwana asifiwe. Wakati mmoja tulikuwa na Mama Joy hapa na nikamzungumzia wakati mmoja tukaongea na yeye na akaniambia, mimi pastor, ningetaka hata hayo mambo naye niambia hiyo hali ya kupata kibali nikapata. Kumbe atakuja kupata kibali, shosho yake wakaitwa na Kibaki. Wakati walipoitwa na Kibaki, sasa shosho ajui Nairobi, Sasa akachukua mjukuu wake, ndio walienda naye mpaka kwa Kibaki State House. Bwana asifiwe. Yaani kupata kibali sio kitu unayefanyia. Kile kinahitajika ni wewe utembee na Mungu. Kile kinahitajika ni uwepo wako na Mungu. Kile kinahitajika is your availability, ile hali ya kupatikana wakati Mungu anapokuhitaji. Si mambo mengi. Biblia inasema ya kwamba nao ukuta ukamalizika, the war was finished. Hallelujah. Na hii nilisema ya kwamba Mungu wakati alipotuzungumzia alituambia kanisa hili haitakaa sana. Hakuniambia wakati, lakini aliniambia hii kanisa kujenga kwake haitakaa sana. And I hold upon that word, Mungu, ya kwamba kanisa hili haitakaa sana. And I believe this year, the year of the favor of God, of FPFK Ngando, the Lord is going to show us favor. Bwana asifiwe sana. Mungu akatupe kibali, na tunapopata kile kibali, hata nyumba hii inaweza kumalizika. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame. Sina mambo mengi ya kukuambia, lakini nataka nikuambia kwamba what you need this year, we need the favor of God. This is the year of the favor of God. Katika kitabu cha Isaiah 3:10 nasema, tell the righteous it shall be well with them. Hallelujah. Tell the righteous it will be well with you. Ambieni watakatifu mambo yao yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Let us go before the Lord and ask the favor of God. Tumwambie Bwana tunahitaji hiyo neema yake, tunahitaji kibali chake, tunahitaji kutembea na yeye katika mwaka huu. Na kama ni mambo haya yote, hebu mwambie kwamba Mungu, ninakuhitaji na kile ninahitaji, nahitaji kibali chako. Nilikuwa nakumbushwa na mama mmoja, mtoto wake alikuwa ameshindwa na kusoma, na mimi sikuwa na pesa ya kumsomesha. Na wakati mmoja huyo mtoto akaja, nikamwombea, nikamwambia enenda, Mungu atampa wewe pesa za kusoma. Na hiyo ikafika mwisho. Unajua, wakati alipoenda shuleni akaambiwa kwamba shule yako yote, karo yote imelipwa mpaka utakapomaliza. Haleluya! Yaani hata wa leo hajajua ni nani alilipa hiyo karo. Hata wa leo hajui ni nani alilipa ile karo, lakini alienda akaambiwa karo yako yote imelipwa. When you get the favor of God, yaani hicho kibali kinakufungulia milango. Ni juu yako ujifundishe kuomba, ni juu yako utafute uso wa Bwana, ni juu yako mwambie Bwana kama vile Nehemia alivyosema, kama nitapata kibali mbele zako, nitaenda kujenga ukuta. Na ni kweli akapata kile kibali. Mwambie Bwana ya kwamba mwaka huu Bwana, nahitaji kibali chako kikaweze kutembea pamoja nami katika biashara yangu, katika kazi zangu, katika popote niendapo, katika ofisi za serikali, katika mahali pale pengine kupenya ni vigumu. Bwana, nahitaji kibali chako kama ulivyompa Nehemia kibali, akaruhusiwa na akaenda kujenga ukuta, na walikuwa uhamishoni. Mungu, ninaomba nikapate kile kibali mbele zako siku ya leo. Naomba tuongozwe katika worship, alafu katika ile worship enda mbele zake Bwana na umwambie kwamba Bwana, nahitaji kibali chako kiwe pamoja nami.
Favor, it surrounds me like a shield, and it will cover me from now until the day I see my King.
It surrounds me like a shield.
Surround me like a shield.
It will cover me from now until the day I see my King.
Hallelujah.
Favor, it surrounds me like a shield. It will cover me from now until the day I see my King. Sing favor, favor, it surrounds me like a shield. It will cover me from now until the day I see my King. Oh, favor, favor, it surrounds me like a shield. It will cover me from now until the day I see my King. Favor,
The favor will cover you like a shield
it surrounds me like a
to protect you from danger, to protect you from the enemies.
it will cover me from now until the day I see my King.
Just go before the Lord.
Oh,
Ask the favor of God upon your life.
favor, it surrounds me like a shield. It will cover me from now till the day I see.
Twende mbele za Mungu tukamuombe hicho kibali.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Twende mbele za Bwana kwa dakika chache, mwambie Bwana, katika mwaka huu naomba kibali chako kiwe juu ya maisha yangu. Chochote ninachotenda Bwana, mahali popote niendapo, naomba kibali chako kiwe pamoja nami. Huu ni wakati wako wa kumwambia Bwana kibali chake kiwe pamoja nawe, pia akushike mkono. Anapokushika mkono, hakuna awezaye kukuondoa katika mkono wako. Katika biashara, katika maisha yako, katika familia yako, you need the favor of God. Mwambie Mungu, nahitaji kibali pale nyumbani, nahitaji kibali chako Mungu. Katika hiyo biashara, mwambie Mungu, nahitaji kibali chako.